Wow, karibuni sana watu wangu, karibuni sana clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo Kenya mzima. Pia mimi niko sawa, nashukuru Mungu amenilinda. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Leo nimetembea moja kwa moja hadi side za Vihiga County. Leo niko Vihiga County. By the way, mimi niliwaambia hakuna mahali sifiki. Niko Vihiga County karibu na Kaimosi University. Hiyo kajina kananisumbua kidogo but nafikiri mmeelewa hapo. Nimekuja juu ya hii site. Huyu clan wangu ameniambia Musa niende nifanye quotation. Musa, enda ufanye quotation ya hii nyumba, na juu sikuwa na plan yake, ilibidi nikuje nichore venye nyumba inakaa. Tayari nishachora, sijui kama mtaona juu reflection ya jua. Nimechora nyumba venye inakaa yote mzunguko. Sasa nimebakisha tu kuipea measurement. Nikishapea measurement, naenda pale nikalie chini sasa nimfanyie quotation. Kwa hivyo Mungu akitujalia, very soon mtaona tukiwa side za Vihiga County. From Kaimosi to hapa ni around 2 km na tunataka kuset roof vizuri kabisa. Watu wa Vihiga, eh? Musa ako area. Kwa hivyo kama unakuwa within Vihiga huku side za Vihiga unawatchingi video zetu pale tukiupload za roofing. Make sure tu pia wewe tumekufikia tukuje tukufanyie roofing venye inafaa. Kwa hivyo nataka nianze kuchukua hizo measurement na tuko na Patricia Kaveke, eh? Mwendee mwenyewe tuko naye kwa site kama kawaida. Tunataka kuchukua hizo measurement tuone venye hii nyumba itatupea measurement yake, tuone inatoshana aje. Hii ni mauano. Shika shika hapa. Hii futi yangu sijui kama itafika. Yeah, iko sawa. Hapa ni 27 feet. 27 feet. 27 feet. Haya, kuja kuja kuja. Achilia futi. Achilia nipime hapo. Haya, hii ingine ni 5.9. 5.9. Ile jua inawaka huku, sijui hiyo siku kazi itafanyika aje. Jua ni kaa yote, jua ni kali mno. Unasikia hiyo jua, eh? Unasikia hiyo jua ya Kaimosi, eh? Hii ni ya mvua kweli. Haya, hii inasema 25.7. Kuja 25.7, 25.7. Achilia futi. Hii ingine inatuambia 2.1234567. 2.7 pia 2.7. Haya, shika hapo, shika hiyo kona. 12.1234567. 12.7. 12.7. Haya, hii ingine ni 17.1234567. 1797. 17.7 pia. Hii nyumba iko na points mingi. 0.7, 0.7. Achilia futi. Haya, hii ingine inaniambia 7.2. 7.2. Haya, shika pale. Shika hapo, shika hapo. Teremsha futi kidogo. Teremsha chini. Haya. Hii ingine ni 11 feet. 11 feet. Si pande hiyo, hii shata hatuweki nini roof. Hii ya kangaroo roof. Yeah. Hii ingine inasema 4.11, 4.10, sorry. 4.10.
Haya, shika hapa. Ama utaenda hapo, sawa. Chukua hiyo. Hii ingine ni 15. 15. 15.
Acha niulize watu wengine hapa swali. Kuna mtu nilikuwa naona akicomplain akisema eti sijui hakunanga sijui what tunasema hii ni 1 feet. So kutoka hapo mpaka hapa ni ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
12.
Hii ni 2 feet.
Yeah, sasa
Nasema kutoka hapa mpaka hapa ni 11.
Hapana. Futi moja inakuwa na 12 inches. Yeah. Juu ukihesabu kutoka hapa, kutoka hapa najua huwezi anza na 1 0 1. Hadi hapa inakuja 12. 12 ndio inakuwa 12 inches is equals to 1 feet.
Haya, na kutoka hapa sasa
Sasa hii unaweza sema futi moja na inchi moja. Lakini kuna wengine unakuta wanahesabu futi moja ama wanasema 12, 13, 14, 15, 16, 17. Inategemea na fundi venye anaelewa.
Sasa ndio nasema this is 1 feet. Si ndio?
Yeah, yeah.
So hii ni 1 feet point 1 inch. 1 feet point 2 inch. 1
Sasa hiyo 1 ama 2 ama 3 ndio tunasema hiyo ndio tunaweka in short kue point. Yaani ni kama tu kusema futi moja na inchi moja ama ni futi moja ama 1.1, 1.2, 1.3.
Haya, Nikikuja hapa inakuwa 1 point
Kiendelee. Inakuja unasema tu futi moja point 11.
1 1. Alieni, mjuangi kitu mnaongeanga saa ingine.
Nani huyu unampiga hivyo? Haya, shika pale. Najua sisi ni Wakenya na lazima tuishi Kenya venye tunataka. Haya. Hii ni 10.6. Ni hiyo kitu ambayo Patricia anaongelelea hapo. Ya, tuseme kama kwa mfano kuna mwingine anasema 126 inches na uandike tu pale bado kwa kitabu iko sawa. Bora wewe unaelewa kenye unafanya. Na mimi nasema tu 10.6 inches. Inategemea tu, bora tu wewe unaelewa kenye unafanya. Juu unajua sisi wote hatujafunzwa na mwalimu mmoja. Kila mtu alifunzwa na mwalimu wake, na bora unaelewa kenye unafaa kufanya. Si ndio?
Eh.
10.6.
6.
Haya, shika pale. Hata bado nasema 126 inches, bado tu iko sawa. Lakini nikiandika 126 inches, labda sasa hii yote niweke inches, nitembee na inches, bado tu iko sawa. Ni kama sasa kwa mfano niseme hii ukuta hii iko na
Hii
yeah, pandisha juu kidogo ama ufiki. Haya. Hii tunaweza sema 140 inches. Bado iko sawa. Na mimi naweza sema futi 11 na inchi 1 2 3 4 5 6 7 8 na inchi 8. Ama niseme 11.8. Bado tu iko sawa. 11.8. 11.8. Sawa. Haya, hii ingine inasema 2.1234. 2.4. 2.4. Ah, shika huko. Teremusha, teremusha chini. Teremka.
Kwa hii mawe.
Yeah. Hii ni 15.1, 15 na inchi moja. 15.1. Achilia. 15.1. Haya, shika hapo. Haya, 18.12345. 18.5.
Inakuwa bogo.
18.5. 18.5.
Ah, shika hapa, shika hapa.
Hapa.
Inajara ilikuwa karibu ni sawa. 26 inches, hiyo ni 2.2. 2.2. Haya, shika hii tuone kama futi itakubali kufika mwisho.
Wewe ndio uko na gumboot.
Shika, shika. Nilikuja na four wheel but sitaki kukanyaga nayo matope sana. Hata juu niko nayo. Haya, enda pale, kuja usunguke hivi.
Oh.
Kuja usunguke pale, pale hakuna matope. Sitaki nikanyange hii matope. Zunguka tu hivi. Shika. Haya, hapa ni 20. Ni hapo, shika. 20 ni hapa. Haya. 29.3. Juu hii ingine ni 9 na ile ingine ilikuwa 20. Kwa hivyo 29.3.
Sawa.
29, 29.3. 29 feet na inchi 3. Haya. 2.2 pia. 2.2. Haya, shika hapa. Nataka kuanguka kwa nini? Hii ingine ni 17.2. 17.2. Hii ni baba yao. Hii sasa ndio ukuta ile mrefu kwa yote. Haya, shika hapo. Hata ni hesabu hadi kwa hii pillar, sawa? Haya, hapa kando ya hii pillar ni 26 feet hapa. Kuja ushikie hapa. Utadungisha zaidi. 26 feet. Haya. Hii ingine ni 25. Kwa hivyo hiyo ni 51 saa hii tuko. Haya, 25. Kuja ushikie hapa. Shikia hapa hivi. Sasa hapa ni 51. Sijui ni 20, 26.
26 plus 25, 51.
Yeah.
Ni sawa.
Sawa, shika hapo. Haya, plus 15 point 10 and a half, ama hata 10. 51 plus 15 hapa inakuja 66 point. Hebu shika, shika. Kwa hiyo alama point 10. Kwa hivyo 66.10. Kuta ile mrefu kabisa.
Huyu ndio baba lao.
66 feet point 10 inches. Okay, nimemaliza mzunguko ya hiyo nyumba. Ndio hii nyumba tayari nishachora, nimepea measurement. Hii ndio kitu ya maana ambayo ilikuwa imeleta kwa hii site from Narok to Vihiga.
Vihiga.
Vihiga. Kwa hivyo tumemaliza. Wacha tuone hesabu yake venye itatupea baadaye. Alafu Mungu akitujalia mtaona tukiwa tumerudi hii site tena, ama ni aje? Watu wa Vihiga nawaambia aje?
Wazidi kutupea kazi.
Wazidi kutupea kazi. Na watu wa wapi wanatuongoja?
Marsabit.
Marsabit? Yeah, watu wa Marsabit. Wanaongea aje watu wananifurahisha sana.
Mashallah.
Mashallah, alhamdulillah. Ama?
Unasema inshallah.
Inshallah. Ndaenda huko nijifunze hiyo lugha. Kwa hivyo watu wa Marsabit tuko njiani.
On Monday tutakuwa pale karibu na Ethiopia hapo Siololo, eh?
Ethiopia, hapo Sololo.
Sololo, yeah. Tutakuwa pale tukishuka roof ingine moja safi sana ambayo tulisema pale roofing lazima tufanye vizuri, lazima tuhakikishe tumewafikia moja kwa moja, lazima tuhakikishe tumewafanyia kazi mzuri. Kwa hivyo watu wangu, clients wangu wa Kenya, clients wangu wa diaspora, usikubali nyumba yako ubahatishe ule fundi ambaye atakuwekea roofing. Make sure mwenye anakuwekea roofing ni fundi ambaye anaelewa, kama Musa the King of Roofing, jamaa mmoja hatari sana ambayo ameeleweka. Ameeleweka wapi? Kenya mzima.
Kenya mzima.
Yeah, kabisa. Asanteni sana watu wangu, mkuwe na wakati njema. Bye bye.